Pokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, tafadhali usiusambaze, futa, mwambie sitaki, nafuta na situmi kwa mwingine, na ukiendelea kunitumia nitakuripoti.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Mabenki yako mengi na watu wenye uwezo wako wengi, lakini wao kwa kufanya nao sisi shughuli za biashara za kuweka fedha, kutoa fedha, kile walichokipata wangeweza kakaa wakasema, wakaongeza gawio nini, wanasema hiki tutagawana na wenzetu Waislamu wa ambao wamefunga. Tunawashukuru sana kwa mlichokifanya. Na leo tumeambiwa hapa taarifa kwamba wameshafutulisha mikoa sehemu 11, na nyinyi mnatuona tulivyo wengi hapa, si haba. Watu hawa ni wakarimu sana, na hii inathibitisha na namna pia wanavyowahudumia wateja wao pia ni wakarimu. Kwa hiyo tunawashukuru sana NMB kwa hili ambalo mmeweza kulifanya. Lakini kipindi cha mfungo ni uwanja mzuri kwa Waislamu wote kutafakari juu ya maadili yanayotufunganisha wanadamu wote, upendo katika familia zetu, shukrani kwa Mwenyezi Mungu na wa kuabudu. Imani ni jambo muhimu sana katika ustawi wa jamii yoyote ile, na sisi kama serikali tunaunga mkono taasisi ya NMB ambazo zinafanya juu chini kuhakikisha zinaheshimu imani za wateja wake, kwani kufanya hivi kunasaidia sana kuleta maelewano ndani ya wateja wao na jamii, kuchangia kudumisha amani na utulivu. NMB, mimi kama mkuu wa mkoa ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Kwanza ni benki ya NMB ambayo serikali ina hisa zake, lakini ni benki ambayo ipo mahali popote kuliko benki yoyote ile. Kama sisi hapa Mbeya, kila halmashauri NMB wapo, lakini wametupa na upendeleo. Yaani hapa mjini Mbalizi pale TRA, ukienda hapo Mwanjelwa, juzi juzi tukafungua Uyole, Busokelo ndio wilaya halmashauri mpya waishafika, Kyela wapo, lakini wakaona kuna watu wanavuka mpakani, wakaweka Kasimulo pale wako. Kwa hiyo ni benki ambayo ipo kila mahali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba natambua mchango wao, lakini pia hata shehe hapa amesema kuhusu riba. NMB ndio benki ya kwanza kutamka kupunguza riba za kukopa. Baada ya pale ndio tukasikia na mabenki mengine baada ya kuona kwamba NMB nao wamefanya hivi. Kwa hiyo ni benki ya kwa kweli iko karibu na wananchi, na muendelee hivyo. Maombi yataendelea, lakini muendelee kuona namna ambavyo mtaendelea kushirikiana na wananchi. Lakini tumekuwa na changamoto mbalimbali. Mimi kama kiongozi wa serikali tulikuwa na shida ya madawati, NMB waliingiza mkono wao kutusaidia hilo. Katika sekta ya afya wamechangia, katika michezo wanachangia. Kwa hiyo kwa kweli mimi ni sio kwamba naipigia debe, napiga pipa kabisa kwamba NMB wanafanya vizuri, na mimi mwenyewe ni mteja wao mzuri sana. Kwa hiyo muendelee kurejesha kile ambacho mmeshirikiana na wateja wenu kama hivi mnavyofanya, na sisi tunafaidika sana, na naamini kabisa mtaendelea kuendelea kushirikiana na wenzetu Waislamu. Baada ya pongezi hizo, Shehe amesema, Shehe wa mkoa amesisitiza habari ya amani, Shehe mzee amesisitiza habari ya amani, lakini kweli tumekutana hapa kwa sababu ya amani na utulivu. Leo yuko mchungaji pale, Mimi Mkristo, wapo Wakristo wengine hapa, tumeungana na wenzetu Waislamu, tuna kamati ya amani, mwenyekiti Muislamu, katibu Mkristo. Mimi hapa nilipo Mkristo, lakini dada zangu Waislamu wameolewa na Waislamu na wenyewe ni Waislamu. Kwa hiyo wote wa Tanzania kinachotuunganisha ni amani, kuheshimiana, kuheshimu dini ya mwenzako, kutoa ushirikiano, upendo. Lakini tukichezea swala la mifarakano katika dini, katika imani, amani na utulivu haipo. Kwa hiyo wote tuendelee. Sisi Mbeya kwa kweli tunajivunia, na ndio maana unamuona mchungaji upo hapa, wachungaji wengine wapo hapa. Sisi Mbeya ni kitu kimoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Na mimi nilisema mbali ya kamati ya ulinzi na usalama, watu wengine wa kunishauri ni kamati ya amani ambayo inaongozwa na viongozi wa dini. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo tutakutana hapa, wenzetu hawawezi kukutana kwa sababu eneo lote wanaloweza kukaa kunaweza kutokea bomu, hawaijui kesho. Lakini kwa nini amani inaweza kapotea? Ni kutokana na fitina. Na nilipokuwa Chunya niliwahi kusimulia kisa, kwa sababu mimi na rafiki yangu kule Mvomero ni shehe, akaniambia katika jamii yoyote ogopa mtu fitina. Fitina anaweza kuwa mwanasiasa, mwanasiasa akawa ndo msemaji wa dini fulani, au akawachonganisha watu. Kwa hiyo ili tuendelee kuwa na amani tuogope fitina. Na ile hadithi inasema kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anamuuza mtumwa wake, mashehe watanisaidia, anamtembeza mtumwa, anamuuza. Alipofika kwenye nyumba ya mtu fulani akasema namuuza huyu mtumwa, lakini shida ya huyu mtumwa ni mtu fitina. Kwa hiyo unaweza usimnunue na bei yake ni ndogo tu, lakini kwa sababu ni mtu fitina, nawaambia kabisa, unaweza ukaacha kumnunua. Lakini mama mwenye nyumba alikuwa mbishi, akasema tumnunue huyu mtumwa akae nyumbani kwetu. Basi nguvu ya mama unajua tena, baba akakubali, mtumwa akanunuliwa. Yule mtumwa kazi yake ni fitina, akaianza ile kazi nyumbani pale, akaanza akamwambia mama, baba akupendi. Baba nipendi? Akupendi, na ana mpango wa kuoa mke mwingine. Ah, kweli eh. Alipomwacha mama akarudi kwa mzee. Ah, baba, mama akupendi kabisa, hakuamini kabisa, anasema unataka kumuolea mke mwingine. Kumbe yeye yuko kazini hapo kufitinisha sasa. Kwa hiyo yule mama akamfuata mtumwa akamwambia, sasa nifanye nini? Asema ipo dawa, we chukua, mzee akilala chukua zile ndevu zake, kata, tatengeneza dawa ya mapenzi. Alafu akarudi mtumwa kwa baba, aambia usiku wa leo usilale, mama atakuja na kisu. Fitina hiyo. Kwa hiyo mzee akalala mang'amng'amu ile, akalala akaweka naye kisu chake pembeni. Mama akainuka anazitafuta zile ndevu alizodanganywa na yule mtumwa. Kwa hiyo baba akatamaki, kwa sababu alikuwa hajalala, akasema kweli niliyoambiwa na yule mtumwa, huyu mama anataka kuniua leo. Kwa hiyo baba yule achukua kisu akamchoma yule mama, akafa pale pale. Mtumwa kazi yake ikawa imekamilika ya kufitinisha watu. Kwa hiyo na sisi tuogope watu fitina katika dini zetu, wanaotaka kutufitinisha na serikali, wanaotaka kutufitinisha makanisa kwa makanisa, au Waislamu na Wakristo, tuogope watu fitina. Mwisho niwashukuru sana tena NMB Kwa kutuweka pamoja hapa. Tunatambua mchango wenu wote, na ninawaahidi mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika mambo yote mnayohitaji katika biashara na kushirikiana na serikali katika miradi yoyote ile katika tunayotekeleza na serikali yetu.
Alikuwepo mzee mmoja anatembelea bakola, mzee kama huyu mwenye mvi za namna hii. Sasa alikutana na nyoka, akamchapa bakola yule nyoka, nyoka yule akafa. Alafu baadaye likatoka swali, aliyeua nyoka ni mzee au ile fimbo? Wengine walisema ni yule mzee, wengine wakasema fimbo. Sijui wewe ungejibu nini. Aliyeua nyoka sio fimbo, ni mzee. Kwa hiyo mimi ni fimbo na huyu ndio mzee mwenyewe. Karibu sana mzee, uweze kutoa shukrani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa sana mkuu wangu, Sheikh wangu, mkuu wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Muhammad Ali Mwansasu. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha usiku huu kuwa pamoja, kushiriki kwa pamoja na kupata futari ya pamoja, hii ikiwa inaonyesha amani, upendo ulioonea katika mkoa wetu wa Mbeya. Naamini kwamba mkoa umetulia, mkoa uko vizuri, ndio maana mambo kama haya yanafanyika. Kuna nchi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambao mpaka saa hizi hawajui wanafuturu nini na hawajui time gani bomu litawashukia wakiwa katika saumu kutokana na kutokuwepo kwa amani. Kuna nchi saa hizi wanaangamia, tena ukisikia nchi za Kiislamu kama Syria, wapi saa hizi watu, mtu hajui atafuturu jioni au hafuturu, hajui ataonana ndugu yake au haonani, kwa sababu amani tu haipo. Lakini Mbeya, Tanzania kwa ujumla, mambo kama haya yanafanyika kwa sababu ya ukomavu wa kisiasa, kwa sababu ya uvumilivu wa kisiasa, na kwa sababu viongozi wetu wa kisiasa mpo makini katika kuilinda na kuona kwamba amani ya nchi hii inakwenda sambamba na utulivu, ili watu waweze kuishi kwa amani. Lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kwa shekhe wangu wa mkoa, shekhe wangu, kijana wangu Sheikh Muhammad Ali Mwansasu, kwa umri mdogo kwangu, lakini cheo kanizidi. Mtume katika mafundisho yake anatuambia mtiini kiongozi wenu hata akiwa ni mdogo. Mfano tuchukue tu mdogo leo, Mheshimiwa RC wetu Amos Makalla, kuna wazee humu ndani wamezidi umri, lakini tunampa nafasi yake kwa sababu ni mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo Sheikh Ali Mwansasu tunamkubali, tunamheshimu kama shehe wetu wa mkoa, tunaendelea kutoa ushirikiano kwake ili tuweze kusukuma gurudumu hili kwa pamoja na kuona kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kulindwa na inaendelea kutuweka pamoja Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwani madhehebu ya dini sisi wote njia ni moja, tunakwenda kwa Mungu. Kuna watu anakwenda Mwanza anapita Dodoma, anakwenda Mwanza. Kuna mtu anakwenda Mwanza anataka kupita Arusha, lakini wote nia ni kufika Mwanza. Sote nia na madhumuni yetu kufika kwa Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja ana njia yake ambayo anaiamini kwamba itamfikisha salama. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini la mwisho nitoe shukrani za dhati kwa wenzetu wa NMB ambao wameweza kutufuturisha na kutukusanya mkusanyiko huu, mkusanyiko mkubwa, mkusanyiko ambao ndani yake umebeba watu wazito. Katika mafundisho ya dini yetu, Mtume wetu anatuambia man sana alaykum ma'rufan fakafiuhu, mwenye kuwatendea jambo jema basi mlipeni. Basi kama hamna cha kumlipa, hata shukurani naye ni kulipa. Sasa sisi tunasema bwana, kwa wenzetu NMB, mkurugenzi wa kanda na mkurugenzi wote, tunasema kwamba asanteni sana kwa jambo ambalo mmelifanya, na Mwenyezi Mungu pale ambapo mmetoa atawekeza kwa kuongezea wateja, ila riba za mikopo zipungue. Asanteni sana.